Akasema mimi nimeomba, nimefunga na kuomba ili mume wangu afe, lakini hafi. Nimefunga na kuomba ili mume wangu afe, lakini cha kushangaza hafi. It's not the pain, it's not about the pain, it is who the pain come from. It is not about the pain, it is who caused that pain. Tatizo sio maumivu tu. Maumivu yenyewe hayana shida, lakini shida inakuja, haya maumivu nani kayasababisha? Akipiga magoti kuomba, wewe unasema anaombea biashara zangu, kazi zangu, maisha yangu. Kumbe anapiga magoti anasema, Mungu jitwalie, mtoe huyu, mtoe uhai. Watu wengi leo walioumizwa, wengi walioumizwa wameumizwa na watu wa karibu. Mbaya zaidi ambacho inanifanya hata nikijaribu kusahau, hata nikijaribu kuomba nifute hiyo hali, kila ninapojaribu nahubiriwa sana, samehe, forget, muombee neema tu, Mungu atakusaidia, 7 mara 70. Anasema najaribu yote hayo, kinachonifanya nakwama, mume wangu amezaa na mama yangu.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sumu ya maumivu ya mtu wa karibu. Sumu ya maumivu ya mtu wa karibu. Sumu ya maumivu ya mtu wa karibu. Mtu wa karibu ni mtu ambaye unamwamini, ni mtu ambaye moyo wako uko kwake. Lakini mtu wa karibu anapofanya mambo ambayo yanakuumiza, maumivu yake ni makubwa. Kwa sababu mtu wa karibu unategemea akupende, mtu wa karibu unategemea akuonyeshe upendo wa hali ya juu, akuonyeshe love, akuonyeshe care, akuonyeshe what. Jana nilizungumza kuhusu chozi, thamani ya chozi la mwanamke. Na kuna mtu akanitumia ujumbe baada ya kusikiliza redioni. Akasema, mimi nimeomba, nimefunga na kuomba ili mume wangu afe, lakini hafi. Nimefunga na kuomba ili mume wangu afe, lakini cha kushangaza hafi. Imagine, this is a wife. Unalala naye, ukimgeukia hivi unasema la azizi, my love, my dear. Akipiga magoti kuomba, wewe unasema anaombea biashara zangu, kazi zangu, maisha yangu. Kumbe anapiga magoti anasema, Mungu jitwalie, mtoe huyu, mtoe uhai. Maumivu ya mtu wa karibu. Ninaamini kabisa siku mume wake akijua hili, huko ndani hapata kalika. So leo nataka nizungumze kwa dakika hizi chache kuhusu maumivu ya mtu wa karibu. Na kwa Kiingereza tunasema it's not the pain, it's not about the pain, it is who the pain come from. It is not about the pain, it is who caused that pain. Tatizo sio maumivu tu. Maumivu yenyewe hayana shida, lakini shida inakuja, haya maumivu nani kayasababisha? It is not about the pain, it is the causer who caused this pain.
Hicho ndio kinachopunguza au kuongeza kiwango cha maumivu. Watu wengi leo walioumizwa, wengi walioumizwa wameumizwa na watu wa karibu. Ukiona majambazi wanavamia mahali nyumbani kwako, wanaongoza mpaka chumbani na wanasema chini ya kabati pale, leta lile box la hela. Ni watu wa humo humo ndani, ni watu wa karibu waliochora ramani. Ukiona benki inavamiwa na majambazi wanaenda moja kwa moja kwenye ile box la hela, ni watu wa ndani humo ndio walichora ramani ya wezi watakavyoingia mpaka watakavyo box liko wapi. Watu wengi sana walioumizwa wameumizwa na watu wa karibu. Nataka Mungu akufungulie macho. Mungu akuonyeshe hao watu wa karibu ulionao kama ni watu sahihi. Na kama si watu sahihi, Mungu afanye mambo mawili. La kwanza, awabadilishe ili wawe sahihi. Wawe watu sahihi kwako. Wawe ni watu wa karibu kwako, lakini pia ni watu sahihi. Na jambo la pili, kama Mungu akitaka kuwabadilisha na wao hawataki kubadilika, la pili awaondoe kwako, awatoe kwako. Hapa tulikuwa tunasoma juzi juzi hapa nilikuwa nafundisha kuhusu sumu ya marafiki wabaya. Na nikasema kuna marafiki ambao they are unchangeable, yani you can't change them. Sasa wale huwa tunachinjia baharini. Hamna haja ya kukaa na rafiki ambaye he destroys you, she destroys you, alafu unamkumbatia as a friend huku anakuwekea kisu. Nikazungumzia marafiki ambao wanakusababisha hata mbingu ikose. Sasa leo nazungumza kuhusu maumivu ya mtu wa karibu. Jambo la kwanza, ukali au wepesi wa maumivu hautokani na maumivu yenyewe, bali unatokana na aina ya aliyesababisha hayo maumivu. Kwa hiyo ukali au wepesi wa maumivu hautokani na maumivu yenyewe. Ukali au wepesi wa maumivu unatokana na nani? Aina ya mtu aliyesababisha hayo maumivu, aina ya mtu aliyekusababisha we ukaingia kwenye hayo maumivu. Nani? Nani aliyesababisha? Mbili, kuna aina ya watu hata kama watakuumiza, maumivu yao yatakuwa hayakuumi sana. Hata kama utasikia maumivu, haitajalisha. Kwa hiyo kuna maumivu ambayo watu wanaweza wakakuumiza. Nimesema jambo la pili, kuna aina ya watu ambao hata kama watakuumiza, maumivu yao hayatakuumiza. Hata kama ni maumivu makubwa sana ambayo mtu amekufanyia, lakini maadamu si mtu wako wa karibu, yale maumivu hayatakuumiza sana. Kasheshe itakuja pale, hata kama ni maumivu madogo, lakini yamesababishwa, yameletwa na mtu wa karibu, mtu uliyemwamini. Huo mzigo wa maumivu yake ni makubwa, ingawa ni maumivu madogo, lakini yanazidi yale maumivu makubwa ya mtu usiyemjua, ya mtu asiye karibu na wewe. Tatu, kuna aina ya maumivu yanachochewa makali kutokana na aina ya mtu na uzito wa mtu aliyekuumiza. Kuna maumivu yanachochewa kutokana na ni nani aliyekuumiza. Kuna watu wengine wakikuumiza, you forgive easily. Bwana samehe, Bwana uliniuzi jana wewe, lakini nakusamehe. Let's move on. Lakini kuna maumivu mengine ukiumizwa, kusamehe ndio unasamehe, lakini ukiangalia nani aliyekusababishia hayo maumivu, mahusiano yako na mtu aliyekusababishia hayo maumivu, badala ya kusamehe unaona unachochewa kufanya vitendo vibaya zaidi, unachochewa kuumia zaidi. Wengine mpaka wanapata heart attack, wengine wanapata pressure, wengine wanapooza, wengine magonjwa haya na yale, kwa sababu kila akikumbuka ni nani aliyemfanyia jambo hili anazimia.
Kwa sababu ya ule uhusiano wa karibu na mtu. Kuna watu wakiumizwa kila siku akikumbuka, inachochea maumivu tena katika hali ya upya. Nne, kadri unavyokuwa na mahusiano ya chini na muumizaji, ndivyo maumivu yanavyokuwa madogo pia. Kadri unavyokuwa na mahusiano ya chini na muumizaji, ndivyo maumivu yanakuwa madogo. Kama kuna mtu akuhusu, hata kama amefanya jambo litakalo kuumiza, lakini ni mtu wa mbali, mtu wa Sengerema huko, mtu wa wapi huko, lakini hana personal attachment na wewe, it doesn't matter. Yani ni siku mbili tatu tu utasema, utaumia na nini, kunywa kahawa na Sprite na nini, siku mbili tatu kuisha, imeisha. Kwa hiyo kadri uhusiano wako na mtu unavyokuwa mdogo, ndivyo maumivu ya kuumizwa kwako pia yanakuwa madogo. Lakini la sita inasema ya kwamba, la sita au la tano? La tano, kadri unavyokuwa na mahusiano ya karibu na muumizaji, ndivyo maumivu yanavyokuwa makali na mazito zaidi. Maumivu ya mtu wa karibu yanakuwa ni mazito, yanakuwa ni makali, kwa sababu fulani, mme wangu, yani mme wangu kweli kafanya hivi, yani mke wangu kweli kafanya hivi. Hiyo kwenye psychology wanasema hivi. Ngoja niwaambie sasa saikolojia ya mwanaume na ya mwanamke. Kitu ambacho huwa kinaacha alama kubwa sana kwa mwanamke na kitu ambacho huwa kinaacha alama za maumivu hizi, alama kubwa sana ya maumivu kwa mwanamke na kwa mwanaume havifanani. Kwa mwanamke, kwa mwanamume, kitu kitakachoacha alama kubwa ya maumivu ni pale mwanaume atakapojua kwa uhakika ya kwamba fulani anatembea na mke wangu, au mke wangu anatembea na mwanaume fulani. Mwanaume asihisi, akihisi bado hajafikia kwenye hiyo level ya maumivu. Yaani iwe kuna mazingira ambayo either alimfumania au kuna ushahidi aliuona, ile pain ya kwamba ya kujua sio uongo, sio uongo, yani it's 100% sure kwamba mke wangu anatembea na fulani. Mume akijua hiyo, ni maumivu makali makali. Nilimuona mwanaume ambaye alikuwa anaambia, bwana, mke wako anatembea na fulani, mke wako anatembea na fulani. Wakawekea mtego, wakaenda mahali fulani, wale wakaongea na wale watu wa kule hoteli wanaoendaga kukutania, basi wakawapa hivi hizi hoteli za kadi hizi. Kwa hiyo mume akaja, wakaunganisha unganisha, akaenda pale na master. Kwa hiyo wale wanaendelea na shughuli yao, mume ana kadi, master kadi, akaweka tu mlangoni hivi, mlango kafunguka. Ile anaingia, akamuona mkewe yuko na mwanaume mwingine, na ikiwa ni wakati wa tukio lenyewe linaendelea na sio katika njia ya kawaida. Yaani mume na mke wako kwenye ile, huyu mwanaume na huyu mwanamke wamechepuka na wako kwenye ile tukio lenyewe, lakini hawakutani kwa njia ile ya kawaida, wanakutana kwa ile njia nyingine. Mwanaume akasema, what? Mke wangu? Yaani afadhali angekuwa amechepuka alafu ndio anafanya ndio mapenzi, lakini kwenye njia ile ya kawaida. Yaani mke wangu anafanya uchafu huu. Mwanaume alitoka pale amenyong'onyea. Akarudi nyumbani akakaa, akaona havikaliki. Akasema mimi nitamuua huyu. Akaondoka, akaenda kwenye hizi treni za umeme kwa wanaposubiria abiria. Akajua hapo itapunguza mwendo. Akaenda tu katikati huko inakopita, akakaa tu pembeni kama mtu aliyesimama. Wakati treni imefika, anaiona ndio hii hapa, akajilaza katikati yani ya reli, Akapita huku na huku. Yaani pale hakuna cha kusema atafunga breki, atasima. Yaani hakuna namna zaidi ya kupita juu yake. Hakuna namna. Nipoangalia ile video, yani ni ndani ya sekunde jamaa kagawanywa gawanywa. Mkono kule, kichwa kule, yani atambuliki tena pale. Unachoweza kutambua ni vipande vilivyorukia kule na kule. Maumivu hayo. Hayo ni kwa mwanaume. Sasa kwa mwanamke pia kuna maumivu. Ndiyo, mwanamke akisikia mume wake anatembea na ana mwanamke pembeni na nini, ataumia, itamuudhi, ndio sawa. Lakini kuna moja ambalo ndo linaacha alama. Hii ya mwanamke amemfumania mume wake, si nani, ndio maana unakuta wanawake wengi amemfumania mume wake, anaitwa kwenye kikao, inasuluhishwa, anaambiwa bwana msamehe, mlee watoto pamoja na nini na nini na nini, basi mambo yanaisha. Lakini kuna moja, siku akisikia mume wake amezaa na mwanamke mwingine, basi sio kwamba anatembea na mwanamke mwingine, hiyo ndio ataumia sawa, lakini nakwambia alama za maumivu ambazo huwa zinabaki hazitoki. Siku mwanamke akijua kwamba mume wangu tukiwa ndani ya ndoa kazaa na mtu mwingine, that's so painful to ladies. Na wanaume wengi huwa hawajui hiyo. Kwa nilikuwa nazungumzia jambo la tano, kadri unavyokuwa na mahusiano ya karibu na muumizaji ndivyo maumivu yanavyozidi kuwa makali na mazito zaidi. Sita, maumivu ya mtu wa mbali yanasahaulika kwa haraka na kwa urahisi kuliko maumivu yaliyosababishwa na mtu wa karibu. Maumivu yaliyosababishwa na mtu wa karibu ni ngumu sana kusahaulika, ngumu sana. Jana mama mmoja alinipigia simu akaniambia, mchungaji, mara tu nilivyomaliza kufundisha, pigia simu. Sasa mchungaji, mambo uliyoongea yameniliza tena. Yaani badala ya kulifurahia somo nimelia mwanzo wa somo mpaka mwisho. Kwa nini? Mimi nimekuja kufurahisha, mimi nimekuja kukutetea. Nilikuwa nafundisha thamani ya chozi la mwanamke, mimi nakutetea. Akasema mme wangu wa ndoa, tumefunga ndoa kanisani, mme wangu ametembea, amefanya mapenzi ya ngono na mama yangu. Yaani mume amefanya mapenzi na mama mkwe, mama wa mke wake. Lakini anasema mbaya zaidi ambacho inanifanya hata nikijaribu kusahau, hata nikijaribu kuomba nifute hiyo hali, kila ninapojaribu nahubiriwa sana, samehe, forget, muombee neema tu, Mungu atakusaidia, 7 mara 70. Anasema najaribu yote hayo, kinachonifanya nakwama, mme wangu amezaa na mama yangu. Kwa hiyo sio swala la mapenzi tu. Yaani walianza wapenzi, wapenzi kwa siri, kwa siri, kwa siri. Mama anajulikana ni mjane, mume wake alishakufa siku nyingi, lakini kumbe kwa siri mama na mkwe wake wanachepuka kwa siri, kwa siri, kwa siri, na ni ya muda mrefu. Siku moja mimba ikanasa, mama yule akawa mjamzito. Sasa mimba haifichiki, itaonekana tu. Mama, mbona siku hizi tunajua mama mume alifariki siku nyingi, sasa mama anapataje tena ujauzito? Sasa wanasema duniani hamna siri, fuatilia fuatilia, mimba ikajulikana ni ya nani. Kijana akaja anapiga magoti, analia, analia, nisamehe, nisamehe mke wangu, nisamehe, natubu, natubu, shetani tu alinipitia.
Shetani anawapitiaga watu wakiwa wapi? Ni kituo gani ambacho ukikaa hapo shetani anapitaga hapo? Shetani alinipitia, shetani alinipitia. Huyu mama ana maumivu mawili. Kwanza ana maumivu ya kitendo cha mume wake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mama yake. Alafu maumivu ya pili, kitendo cha mama yake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mume wake. Tatu, maumivu ya mtoto. Kila akimuona yule mtoto wa mama yake anajiuliza, huyu nitamuita mwanangu au nitamuita mdogo wangu? Maana kazaliwa na mama yangu. Kwa hiyo kama amezaliwa na mama yangu, huyu ni mdogo wangu. Lakini upande wa pili kazaliwa na mume wangu. Kwa hiyo kama amezaliwa na mume wangu, huyu ni mwanangu. Maumivu. Maumivu ya mtu wa karibu. Na jambo la saba, ni rahisi sana kumsamehe mtu wa mbali aliyekuumiza kuliko kumsamehe mtu wa karibu aliyekuumiza. Na hili ndilo ambalo huyu mama alikuwa ananiambia jana. Sema mimi nashindwa. Labda mchungaji, kama una njia mbadala zaidi ya kuomba zaidi ya 7 mara 70. Hiyo nishasikia sana. 7 mara 70 nishasikia sana. Kuomba nishafunga sana, nishaombewa sana, mikutano mingi nimehudhuria, lakini bado kumsamehe mama yangu siwezi, kumsamehe mme wangu siwezi, kumpenda yule mtoto siwezi. Maumivu ya mtu wa karibu. 8, mtu wa karibu anaweza kuwa rafiki mkubwa sana kwako, lakini mtu wa karibu anaweza kuwa adui mkubwa sana kwako. Mtu na msichana, mtu na binti yake, mtu na mama yake, unaweza ukaelewa ukaribu wa mama na binti, jinsi ambavyo they are so close, mtu na mama yake. But today yule yule aliyekuwa close friend, my mother, my mom, leo ni adui mkubwa. Mtu na mme wake, huyu mama amekumbatiana na mme wake, wameshirikiana na mme wake, wamefurahia raha na mme wake. Leo hii she's no longer a friend. I mean, he's no longer a friend. Huyu alikuwa rafiki yangu, sasa namchukia huyu mwanaume. Huyu hii message nimekusomea ya kwanza. Huyu mama anasema naomba mume wangu afe. Naomba mume afe. Yaani akipiga magoti anasema namuombea huyu mama mume wangu afariki. Lakini mgumu afi. Nilirusha ile clip yako ya maombi magumu. Somo lile ulifundisha maombi magumu jana. Na mama mmoja akasema hayo maombi anayozungumzia mchungaji mimi ndo nayoyaomba. Namuombea mume wangu afe kila siku. Sasa lakini nashangaa afi. Anataka kumleta kwako umpige pawa. Ukifuatilia utagundua maadui wakubwa sana leo ni wale waliokuwa marafiki zako wakubwa. Wadada wengi uliyemwamini ukamtambulisha mchumba wako kwake, kakuzunguka, kesho na kesho kutwa pete anavalishwa yeye. Wewe ulimuintroduce tu, huyu nani, huyu ndio shemeji yako, kwa hiyo muda wowote ukimuona sijui na nini na nini, basi ndo shem. Naye anaanza shem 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 shem, vipi umekula? Shem uko wapi? Twende lunch. Shem hata unitoi lunch. Shem nitumie vocha. Shem nimekununulia zawadi hilo shati Valentine hii.
Ni wewe Bwana.
Shem chukua hiyo. Shem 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 shem. Mara ho kesho na kesho kutwa unaona mawasiliano wewe na mchumba yanapungua.
Wewe ndio
Yule rafiki yako uliyemwamini ukamwambia huyu ndio shemeji yangu, huyu ndio shemeji yako, bwana huyu ndio rafiki yangu, pete na kidole chochote unapomwona yeye umeniona mimi. Maumivu ya mtu wa karibu. 9, mtu wa karibu anaweza kuwa kiungo kikubwa sana katika mafanikio yako, lakini pia mtu wa karibu anaweza kuwa agenti mkubwa sana wa kuporomosha maisha yako na kutumbukiza katika shimo. 10, watu wengi walioumizwa sana waliumizwa na watu wa karibu. Watu wengi walioumizwa sana waliumizwa na watu wa karibu. Mikaeli alikuwa ni malaika wa karibu sana na Mungu, lakini huyo huyo ndo aliyetaka kumpindua Mungu. Huyo huyo very close. Badala ya kusema nichukue nafasi hii ya sasa kama malaika nifanye yanayofanyika tulitukuze jina la Bwana, anatamani kiti cha Mungu. Mchungaji alifundisha hapo kutamani kiti cha watu. Adamu alishawishiwa mpaka kutenda dhambi na kumwasi Mungu na mtu wa karibu, mkewe. Alikuwa ni very close, ndo aliyemtoa kwa Mungu. Aliyemtoa Adamu kwa Mungu alikuwa ni mtu wa karibu. Abeli aliuawa na mtu wa karibu, very close brother, akatoa uhai wa kaka yake. Alikuwa sio mtu wa mbali. Abeli aliuawa na Kaini, mtu wa karibu. Abrahamu alishawishiwa aachane na ahadi za Mungu na atumie njia zake mbadala za kutafuta mtoto na kumwasi Mungu. Alishauriwa ushauri huo na mtu wa karibu, a very close friend, a wife, a person you can trust. Huyo ndo anamtoa kwa Mungu, anamwambia achana na aliyosema Mungu, shika ila kwangu. Yusufu aliuzwa utumwani na watu wa karibu sana, brothers, kaka zake. Esau aliibiwa haki ya uzaliwa wake wa kwanza na mtu wa karibu, Yakobo. Yakobo mwenyewe pia alitapeliwa juu ya mtu wa kumuoa na mtu wa karibu, Laban. Kwa hiyo mtu wa karibu ni mtu mzuri, anaweza kuwa rafiki mkubwa sana, lakini huyu huyu anaweza kuwa adui mkubwa sana. Nataka nikuombee Mungu akupe neema kwanza ya kuwajua watu wa karibu uliokaa nao kama ni watu sahihi, lakini pia kama sio sahihi, Mungu akupe neema ya kuwaombea wabadilike, na wakishindwa kubadilika, Mungu akusaidie kuwaondoa karibu na wewe. Awape neema wabadilike. Wakishindwa kubadilika, waondoke karibu na wewe. Wakishindwa kuondoka karibu na wewe, bado wanaendelea kusumbua sumbua, basi tuombe yale maombi magumu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.